Asanteni sana, mwabeja sana. Mwashamu Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, waheshimiwa mapadre, watawa wa kike na wa kiume, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mama Batilda Burian, pamoja na uongozi wote ambao mmependa kuwa pamoja nasi hapa, Mheshimiwa Katibu Tawala kwa vyote, waheshimiwa wabunge watakaokuwepo, viongozi wa madhehebu ya dini, vyombo vya ulinzi na usalama na waamini wote, pamoja na wana habari. Nami niseme kama wengine, itifaki ikiwa imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, napenda kuwashukuru nyote kwa sala na matashi mema kwangu, na hii ni kuanzia pale ilipotangazwa tarehe 9 mwezi wa 7 tukiwa hapa. Si wengine tulikuwa huko juu tunasubiri kupata chakula chetu, na wengine ndio walikuwa wanaondoka hapa baada ya kuwa tumemaliza hiyo ibada ya kumpokea Mama Maria wa Fatima, ndio tukapata habari hizo zilizotushitua wengine na wengine wakafurahi sana. Mkaanza kusali, tuliwaomba tusali. Kwanza mlimshukuru Mwenyezi Mungu pamoja nami, na baadaye mkaendelea kusali ili huyo ambaye ametajwa kwamba tarehe 30 atakuja kuingizwa na kuwekwa katika jopo hilo la makardinali abaki akiwa mzima na mwenye nguvu, na kweli siku hii itimie na lifanyike hilo ambalo Baba Mtakatifu kapenda. Na hilo ndugu zangu limefanyika kama ilivyokushasemwa na kama mlivyoshaona huko Roma tarehe 30 mwezi wa 9 mwezi jana, na Baba Mtakatifu akawa ametuweka sisi makardinali 21 katika jopo hilo la makardinali wa kanisa la Roma. Napenda niwashukuru kwa namna ya pekee, kwa sababu mengine tulishasema tangu tulipopata taarifa hizo. Kwanza, Mwashamu Askofu Mkuu Ruzoka pamoja na sista mkuu wa shirika la Mabinti wa Maria na sista aliyesindikizana naye na wengine wengi wa hapa Tanzania na nje ya Tanzania walionisindikiza huko Roma na kapenda wawepo na kulishuhudia hilo tukio kubwa sana ambalo wote tumelishuhudia kwenye runinga, taarifa mbalimbali ambazo hawa ndugu zetu wamefanya kuzitoa, na wote tukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo alilopenda lifanyike kwangu na kwa wenzangu. Aidha, napenda niwashukuru nyote kwa mapokezi mazuri ambao kwa kweli yalianza tangu jana, na naona mlifuatilia tayari. Kwa hiyo mlishakuwa pamoja nasi tulipokuwa tunapokelewa pale Dar es Salaam, uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na leo asubuhi tulipoingia hapa Tabora, mimi nilishtuka, nitegemea tutawakuta watu 10 tu, watu 20, sana sana wangelikuwa wengi 30. Ghafla tunaliona kundi, kwa kweli ilibidi hata viongozi ndani ya ndege waseme kwamba sasa, ndugu zangu abiria, tunaomba msubiri kwanza, Kwa sababu sisi tulikuwa tumejificha sehemu fulani. Sema msubiri kwanza, kuna watu fulani inabidi watoke, wametaja ni wakina nani. Kweli na wao wakaheshimu kabisa, wakasubiri tutelemke kwanza, alafu baadaye ndo wakaja kutembea. Wakati ule ndio tunaona dirishani pale, naona watu wengi tu, wanashangaa, Mungu wangu, hapa kuna kitu gani tena kinatokea hapa? Lakini basi mimi napenda niseme ni upendo wa ajabu kabisa, upendo mkubwa mnaoonyesha juu kwanza kwa heshima ya Mwenyezi Mungu ambaye naye anafanya kazi kupitia kwa hao watumishi wake, ndio sisi viongozi. Kwa upendo huo mnaotupatia sisi ni upendo ambao mnampatia Mwenyezi Mungu, na kweli tuombe kwamba liendelee hilo, atukuzwe yeye katika sisi, na kweli ulimwengu ukombolewe kwa yote ambayo tunayafanya. Kumbe namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa makuu yote haya ambayo ameyatenda. Nimeyapokea majukumu haya ya ukardinali kwa unyenyekevu kabisa, kama ambavyo nilivyokuwa nayapokea majukumu mengine kwa unyenyekevu huo huo. Yote yaliyosemwa hapa, iwe hilo alilosema Mhashamu Askofu Mkuu Paulo Ruzoka la majukumu nayokuwa nayo au tunayokuwa nayo kama makardinali, hayo aliyosema mkuu wetu wa mkoa Mama Batilda, kwa hilo aliloliomba na aliloliahidi yeye kwamba atalitoa la ushirikiano, mimi niseme tu kwamba mnaniimarisha napoyasikia maneno hayo, na nafikiri mnatuimarisha sote. Bila ushirikiano hakuna kinaloendelea. So nasema kidole kimoja hakivunji chawa, sio? Umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Kumbe ni ukweli ambao huwezi kukataa au kukanusha. Ninaomba tu niseme wazi kwamba mimi kwa nguvu zangu binafsi ninazokuwa nazo siwezi kitu. Tajidanganya sisi kama ni viongozi wa kanisa, hata mkawa wawili watatu, ni askofu na askofu mkuu Ruzoka tunayefanya kazi hapa, labda na mapadri 70, 70 na kitu wawekwa wakfu wanaokuwepo hapa, tukasema kwamba sisi tunafanya kazi. Ndio utafanya kazi, lakini mpaka sehemu fulani. Lakini kazi inafanyika na sisi sote sote, kila mbatizwa na kila mwenye mapenzi mema ambaye anakuja kutufundisha hata hayo mengine. Tumshukuru, nilikuwa namchekesha pale mkuu wa mkoa anasema mimi kuna kitu fulani nitakwambia uwe nacho sasa, uwe kiongozi wa namna fulani, lakini sasa sitakusema nini. Yeye anajua nimemwambia nini. Tukakumbushwa hata hayo mambo mengine ambayo inawezekana tunayasahau, lakini hata hao wengine ambao sio viongozi wa dini, hata huyo ambaye ni mdogo akawa na cha kuchangia, ili kwamba hilo ambalo tunalifanya sote basi liendelee kufanyika. Ni baraka ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa nguvu huyo Roho Mtakatifu atuongoze, tutembee pamoja. Tuko katika kushangilia na kuiombea sinodi hiyo inayoendelea, ili tutembee pamoja na kweli tuweze kuijenga taifa la Mungu, tuijenge nchi yetu ya Tanzania, na kweli kila mmoja ajione yuko nyumbani, anapendwa na kila mmoja, anasaidiwa na kila mmoja, na utukufu wa Mungu uonekane kwetu. Asanteni sana kwa upendo wenu, asanteni sana kwa ukarimu wenu, na Mwenyezi Mungu atubariki. Mwabeja sana.